Tahadhari ya shambulio la anga vikisikika mapema Alhamis ya Februari 24 kwenye mji mkuu wa Kiev na mingine nchini Ukraine. Saa chache baada ya tahadhari hiyo, hatimaye yakatimia kwa Urusi kufanya uvamizi nchini Ukraine kwa mashambulizi ya ardhi, anga na bahari kwenye baadhi ya miji. Hatua hii imekuja baada ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kutangaza kuanza kwa operesheni za kijeshi mashariki mwa Ukraine mpaka mji mkuu wa Kiev, ikidai inakabiliana na vitisho vya nchi hiyo. Miongoni mwa maeneo muhimu ambayo Urusi imeshambulia haraka baada ya uvamizi ni kambi za jeshi na viwanja vya ndege katika miji mbalimbali ya Ukraine. Lakini pia mashambulizi ya Urusi yamefika kwenye makazi ya watu, ambapo miongoni mwa zaidi ya watu 100 waliouawa wamo raia wa kawaida ukiacha wanajeshi. Uvamizi huo umeilazimu Ukraine kupitisha sheria ya kijeshi ambapo wananchi wanasalia nyumbani huku kukiwa na hamasa ya raia kutakiwa kuipigania nchi yao. Mataifa mbalimbali ikiwemo Marekani yametangaza vikwazo vikali vya kibiashara na kiuchumi, ikiwa ni miongoni mwa hatua za kuiwajibisha Urusi kutokana na uvamizi wake. Kwa upande wake, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kuwa nchi yoyote itakayoingilia kati itakumbana na matokeo ambayo haijawahi kuyaona. Balkis Njuki, Azam News.
Naam, na ni mzozo huo huo wa Urusi na Ukraine unaotukutanisha tena hapa katika Chekeche. Na miongoni mwa taarifa mpya ambazo zinajitokeza kwa hivi sasa, kwa mujibu wa taarifa za mamlaka za Ukraine, ni kwamba baada ya uvamizi wa Urusi, takriban raia wa Ukraine 200 wamefariki dunia kwa maana ya kuuawa kutokana na mashambulio yanayoendelea, lakini wengine zaidi ya 1000 wamejeruhiwa wakiwamo watoto 33. Mimi ni Raymond Nyamwihula, ndivyo ambavyo nakukaribisha katika Chekeche juma hili. Ninao wageni. Awali ya yote ni mtambulishe Ibrahim Rabi ambaye nipo naye hapa. Yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Rabi, karibu sana na nashukuru kwa nawe.
Shukran sana Bwana Ray.
Hayuko peke yake, tunaye pia Abdulaziz Ajadi, ni mtaalamu kwa maana ya uchambuzi wa masuala ya usalama, lakini pia masuala ya siasa za kimataifa, na tunaungana naye akiwa London, Uingereza. Karibu sana pia Bwana Jad.
Asante sana bwana.
Naam, shukrani. Basi moja kwa moja tuanze na Rahbi, na katika hili tutakuwa tunaangalia maeneo ambayo yanatajwa kuwa ni chimbuko la mzozo wenyewe. Tuanze kwanza na Ukraine na Urusi. Ni kwa namna gani mataifa haya mawili yanahusiana?
Hawa ni ndugu hasa wa damu. Uhusiano wao unakuwa kwa sababu walikuwa ni jamhuri ya Kisovieti, pia wameingiliana sana kifamilia, na hata kusambaratika kwa USSR mwanzo wa miaka ya 90 bado kuliendelea kuwaweka pamoja, hasa kwa serikali za nyuma zilizopita kabla ya Viktor Yushchenko kuondolewa madarakani. Kwa hiyo Urusi na hawa wenzao Ukraine ni ndugu kabisa, hata kama ukitazama kwenye ramani ilivyo inavyoonyesha kuwa Urusi hakuna nchi anapakana nayo kwa boda kubwa zaidi kama nchi ya Ukraine kwa kiasi kikubwa sana, na jamii ya Warusi asilimia 17.3 wanaishi nchini Ukraine. Kwa hiyo hata lugha kabla haijabadilishwa lugha rasmi hapa Ukraine walikuwa wanazungumza Kirusi, lakini baadaye wa Ukraine walivyotaka kutambulisha utaifa wao na kujiona kuwa wao ni wa Ukraine, waliamua kubadili lugha na kuweka lugha nyingine tofauti na Kirusi. Lakini kiwasili hizi ni nchi ambazo ni nchi za ndugu wa damu kabisa. Ukraine na wanaingiliana kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu wameishi pamoja kama nchi moja kwa miaka mingi sana.
Kwa sehemu kubwa wanaingiliana. Sawa sawa. Bwana Jadi kutoka hapo London, umesikia utangulizi huu. Na wewe pia ningependa kutoka kwako ili tuendelee kuangalia namna ambavyo watu walipotoka mpaka walipo hivi sasa. Ni watu ambao wanatajwa kwamba kuna eneo linaloitwa Crimea. Hili ni eneo namna gani na ni kwa namna gani linahusisha kuanza kufarakana kwa watu hao wawili?
Kama ndugu yangu alivyoanza kuzungumza hapo kwamba hizi nchi zina mahusiano ya muda mrefu za kindugu, za kijamii, za kiuchumi, ukiachilia mbali kwamba zimepakana moja baada ya nyingine. Crimea, jimbo la Crimea kihistoria zaidi ya karne mbili lilikuwa liko upande wa Urusi, lakini wakati wa Soviet, kiongozi wa Soviet wakati ule Viktor Khrushchev alilitoa hili eneo kulikabidhi kwenda kwa Ukraine kwa nia kwamba uhusiano utakuwa mzuri zaidi.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba Crimea toka miaka 2200 iliyopita ilikuwa chini ya Urusi na likaenda kule wakati wa Soviet tu peke yake. Kwa hiyo ukizingatia hivyo, Crimea watu wengi ni Warusi wenye asili na damu ya Kirusi, ukiachilia mbali kwamba wanazungumza Kirusi, lakini ilijikuta iko ndani ya Ukraine wakati wa Soviet, na Soviet ilivyoanguka ikabaki ndani ya Ukraine. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwa kisingizio cha Putin wakati ule na waasi wa Crimea kujitangazia uhuru na kurudi kuelemea zaidi upande wa Urusi.
Naam, nashukuru sana Jadi. Katikati ya mzozo huu yanatajwa pia, kwa maana mazingira ya hivi sasa wanapovutana Ukraine na Urusi, yanatajwa majimbo mawili ya Luhansk na Donetsk. Kulikoni yawe sehemu ya mzozo?
Haya yote yanafanana kidogo na Crimea kwa sababu kwanza yako mpakani tena, mpaka wa Urusi na Ukraine ni mkubwa sana, na haya yapo mpakani na zaidi ya asilimia 40 mpaka 60 wanazungumza Kirusi, na sheria ya Urusi mojawapo kusema kwamba inamtambua Mrusi popote alipo na itamtetea maslahi yake popote alipo. Sasa kabla ya kuingia katika lengo kuu la hili vita, Urusi anajaribu kuweka, Kiingereza tunaita buffer, kwamba wakati kama kuna uadui au kuna uvamizi, kwa kuna nchi katikati pale ambazo zitaweza kumlinda, hatakuwa na mipaka moja kwa moja na adui. Kwa hiyo Crimea, Luhansk, Donetsk, zote hizi zinaweza kuweka ukanda, ile corridor ambayo tunaweza tukaita kama ni buffer. Kwa hiyo Urusi anachukua kila mbinu kuhakikisha kwamba anaigawa Ukraine na anatengeneza ile corridor ya buffer pale.
Shukrani sana Jad. Rahbi, kwa nini Urusi aone kwamba haya maeneo ni muhimu kwake katika kumdhoofisha Ukraine?
Ya, ni maeneo muhimu kwa sababu kimkakati ni maeneo muhimu kweli kweli. Kwanza yapo mpakani kwake na pia ni maeneo ambayo ana watu anaweza kuwatumia kwa sababu ni watu wa asili yake. Mfano eneo la Luhansk na Donetsk ni maeneo ambayo yalitaka kujitoa Ukraine baada ya 2014 kwenye mzozo wao mkubwa baada ya Viktor Yushchenko kujiuzulu ile nafasi yake kuondoka madarakani. Haya ndio maeneo ambayo yaliamua baada ya Ukraine kusema sasa, kuona Ukraine inataka kubadili mwelekeo wake kutoka upande wa Urusi na kubadili sera zake zigeukie upande wa magharibi. Haya maeneo sababu yana Warusi wengi, wakasema kuwa sisi hatutaki kuwa upande wa pili kule wa magharibi, sisi ni Warusi, kwa hiyo tutabaki kwenye asili yetu ya Kirusi. Kwa hiyo Urusi akapata nguvu zaidi ya kupenyeza hata silaha, kufadhili makundi pale, kwa sababu ilikuwa rahisi, kwa sababu jamii iliyokuwepo pale ilikuwa ni jamii yake ya watu Warusi ambao wanazungumza Kirusi. Kwa hiyo ikawa rahisi sana kuyatumia yale maeneo kama vile ambavyo wameitumia Crimea. Utakumbuka hata Crimea baada ya mwaka 2014 waliitisha kura ya maoni na watu asilimia kubwa zaidi ya 90 walionyesha kuwa nia yao kuwa wanataka kuwa sehemu ya Urusi, japo kuwa kura ile ilipingwa ikaonekana kama kulikuwa shinikizo kwa sababu Urusi tayari alikuwa amechukua, haikuwa na uhuru, maneno kama yale yakasemwa.
Ndio.
Lakini hii ni jamii ya Warusi ambao wanatukuza Urusi wao kama vile wa Ukraine wanavyotukuza kuwa wao wa Ukraine. Hapa kuna mvutano wa jamii mbili, jamii ya Kiukraine na jamii ya Warusi, ambao kila jamii inataka kuwa kubwa kuliko nyingine. Kwa miaka mingi ambao wameishi ndani ya USSR, jamii ya Ukraine ilihisi na kuona kuwa jamii ya Warusi inawakalia au inakuja juu yao, kwa sababu sasa nchi inaonekana kuwa ni Ukraine, nchi huru ya kwao, wanataka kuonekana kuwa sisi Ukraine ndio nchi yetu, hawa ni wavamizi. Sio, umenielewa?
Hapo ndo wanapovutana,
Ndio hapo wanapovutana jamii mbili. Kwa hiyo kila jamii sasa inaona ni bora tukae upande wetu. Donetsk na Luhansk wanaona tutabaki kuonekana kuwa nchi huru au ikibidi turudi upande wa Urusi.
dhana ambayo inatengeneza utengano zaidi.
Utengano tayari, lengo la Urusi linatimia la kugawa. Yani kuwa tunaipunguza ukubwa wa Ukraine na tunaitengeneza matabaka ili iwe rahisi kuicontrol.
Okay. Jadi, katikati ya haya yanayoendelea, lakini pia inatajwa jumuiya ya kujihami kwa nchi za magharibi ya NATO inahusika vipi katika hili, ikizingatiwa kwamba ilionekana kwamba nchi ya Ukraine inatamani kwenda huko?
Kabla kuja hapo kidogo nichombekee kidogo katika Crimea kwamba pale Crimea pale ni lango kuu la bahari ambayo kuna ile bahari nyeusi, Black Sea, ambayo Urusi kama ni superpower, jeshi lake la maji linabidi litoke liingie katika bahari ya Mediterranean. Pale ndo kuna lango kuu ambalo litaingilia chini ya upande wa Uturuki mpaka kuingia Mediterranean. Kwa hiyo tusisahau hilo kwamba ni eneo muhimu sana ambalo Urusi analihitaji pale kulihakikisha kwamba linabaki upande wa Urusi. Sasa tukirudi katika swali lako la NATO, kuna mkataba Usiokuwa rasmi kwa maana kwamba hakuna maandishi au mikataba ambayo imewekwa hadharani, lakini Urusi inasema kwamba wakati Soviet inasambaratika walikubaliana na nchi za magharibi kwamba zile nchi zilizokuwa chini ya Soviet zisiingizwe kuwa wanachama wa NATO, Umoja wa kujihami wa nchi za magharibi, ziwachiliwe ziwe huru.
NATO.
Lakini tokea hapo mwaka 91 92 Soviet ilivyoanguka, kuna nchi zaidi ya 14 mpaka 15 ambazo tayari zimeshaingia katika umoja wa NATO. Poland, Romania, Bulgaria, Czech Republic na kadhalika. Kwa hiyo Urusi, kitu ambacho anakiona kwamba mpinzani wake mkuu ambao anahatarisha uhai wa taifa la Urusi, kwamba nchi iliyobaki mpaka sasa hivi ni Ukraine, na Ukraine amenyanyua mkono juu, amesema kwamba anataka kujiunga na NATO. Kwa hiyo Urusi, kitu ambacho anakiona kwamba atamkaribisha NATO uwani kwake na miaka 50 au 100 mbele, kama ilivyovunjika Soviet, kutakuwa kuna hatari ya Urusi na yenyewe kusambaratika na kufa kama taifa. Nini kifanyike kwa Urusi? Je, isubiri NATO ifike uwani kwake baadaye iweze kupigana na NATO ambao ni mbabe kama yeye na kuliko yeye, kwa sababu ana silaha paka za nyuklia, au aingie sasa hivi Ukraine aweze kumfanya Ukraine asalimu amri, aidha asalimu amri au upande wake, au at least awe neutral pale kuwa kuna buffer. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachoendelea. Hayo ndio maslahi na malengo makuu ya Urusi kuingia sasa hivi Ukraine, kuhakikisha kwamba NATO hasogei pale uwani kwake.
Rabi, tunaona tayari majeshi ya Urusi yapo katika maeneo mbalimbali ya mji mkuu wa Ukraine kwa maana ya Kiev. Hii inatengeneza hatima gani kwa Rais Volodymyr Zelensky?
Hatima ni ile ile ambayo Urusi amekuwa ameikusudia. Vita hii Urusi alikuwa amejipanga, lengo kubwa ni kwenda kubadili utawala. Hawana lengo lingine la Urusi. Kama alivyosema hapa ndugu yangu, lengo kubwa ni kwenda kuidhibiti Ukraine isijiunge na NATO. Na hilo atalifanikisha kwa kiwango kikubwa, atafanikisha. Urusi alishapiga hesabu muda mrefu kuwa na kwenda kwenye vita. Hata wakati anaanza kusogeza vikosi vyake kwenye mipaka, tayari alikuwa anajua anakwenda vitani, licha ya kuwa alikuwa akikataa, akiulizwa anasema hapana, tuna mazoezi yetu binafsi. Lakini lengo lilikuwa ni kwenda kubadili nafasi au kutoa ile regime iliyopo pale, apachike serikali ambayo ni kama iliyopo Belarus, kuwa tunaweza tukazungumza nayo kwa lugha moja tu ikatuelewa, au serikali iliyopo Kazakhstan kuwa mara moja tunazungumza na tuelewa, kuliko kabisa, kwa sababu tayari Urusi alifahamu Ukraine inapokea maagizo moja kwa moja kutoka Marekani.
Kwa maana anakuwa ndo mdhibiti.
Ukraine tayari imebadili mwelekeo wake na imegeukia upande wa magharibi. Kwa hiyo hatari ni kubwa sana kuwa endapo Ukraine itaingia NATO, tukaipa miaka 20 ikajijenga. Mwaka 2014 wakati Urusi ameenda kuivuruga Ukraine, akaivuruga Donbas. Donbas ni eneo lililokuwa linaendesha uchumi wa Ukraine, ndio eneo la viwanda. Kwa hiyo Ukraine ikabaki imewekeza zaidi kwenye kilimo. Lakini ilivyogeuka Ukraine kwenda upande wa pili, ikaanza kustawi upya kwa nguvu. Hofu ya Urusi kuwa huyu ni jirani yangu, ni taifa ambalo lina ardhi kubwa sana na ndio mshindani wake zaidi wa kibiashara kwenye masuala ya kilimo. Urusi na Ukraine wana supply zaidi ya 30% ya ngano duniani na mahindi kwa kiasi kikubwa, alizeti wanauza duniani kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kwa jinsi anavyostawi na hawa NATO wakija kukaa pale na akapata vitu kutoka magharibi, miaka ijayo michache sana nitashindwa kumdhibiti. Bora hivi sasa bado hajashika, hana nguvu, niende kumdhibiti.
Aende mapema.
Kwa hilo ndio tunalolishuhudia kwa hivi sasa kwa Urusi.
Sawa sawa. Jadi, katika mazingira ya kawaida tuliona toka mwanzo Rais Zelensky akionekana ni mtu ambaye anajiamini, anaweza kukabiliana na Mrusi, lakini watu wanajiuliza katika mantiki ya kawaida, kweli kijeshi alikuwa na uwezo huo wa kumtunishia mbavu Vladimir Putin wa Urusi?
Kwa uhakika kijeshi hizi nchi mbili hazilingani. Tunaweza tukalinganisha katika vitabu vya kidini huko ni David na Goliath. Urusi imezidi kinguvu kwa wingi zaidi ya mara 5 ya nguvu ya kijeshi kwa Ukraine. Wanasema outnumbered, outgunned. Kwa hiyo huwezi kulinganisha, ukiachilia mbali kwamba Urusi ni Ni taifa lenye silaha za nyuklia, ingawa hazitegemewi kutumika hapa katika. Kwa hiyo hilo upande mmoja hazilingani, lakini vita hivi lengo lake Urusi sio kumsambaratisha na kummaliza Ukraine. Lengo lake ni kumfanya asilimu amri, na kusalimu amri ina maana hatompiga kwa mbali kwa kutumia nguvu zake zote, itabidi aingie ndani ya nchi kama alivyoingia. Na atapoingia sasa, baada ya muda mchache vita vitabadilika, vitaondoka kuwa vita conventional, vitaingia sasa vita vya mtaani vya mijini, urban warfare. Sasa urban warfare mara nyingi haitizamani una silaha kiasi gani. Ukraine wana mori, wana ari kubwa ya kulinda nchi yao. Kwa hiyo vita vitatokezea pale, vita vichafu ambavyo vinaweza vikapelekea mauaji makubwa. Na kadiri muda unavyokwenda, ikiwa Urusi hatopata ushindi wa haraka au Ukraine kusalimu amri, kuna hatari ya Urusi kuanza kutumia mabavu zaidi na nguvu zaidi.
Na tumeona hata raia wa Ukraine wanapewa silaha.
Lakini kabisa. Kwa hiyo upande mmoja inaonyesha uzalendo wa Ukraine, lakini upande mwingine, kwa sababu hivi vita vinavyoelekea, kwa vyovyote vile Urusi inaelekea kushinda ikiwa baada ya wiki moja au wiki mbili. Sasa Ukraine kimkakati, strategical, ni wakati gani wa kusalimu amri? Aidha wakati ameshasambaratishwa, keshaua watu wake wengi wameshakufa, au kusalimu amri mapema iwezekanavyo. Tukumbuke kwamba historia inatuambia vita vya mjini. Kwa mfano tumeangalia Lebanon, Hezbollah ni jeshi la wanamgambo tu, lakini lilivyokuja kukumbana na Israeli, Hezbollah liliwasimamisha pale. Kwa hiyo ukubwa wa jeshi, vifaa vya kijeshi, unapoingia mjini inakuwa sasa kiasi kikubwa vinakuwa havitumiki, au kinyume chake lile taifa kubwa linabidi litumie nguvu kubwa sana, ambayo badala yake inaweza kawa ni madhara makubwa, ikaleta chuki zaidi, wale wakashindwa hata sasa kushirikiana na Urusi, Ukraine ikashindwa kushirikiana na Urusi baadaye. Na hilo lengo Urusi hataki kulifanya hivyo, anataka asalimu amri, lakini wakati huo huo wawe kuna mahusiano ya namna fulani ambayo hawatokwenda upande wa magharibi.
Naam, shukrani sana Abdulaziz Jad, mchambuzi wetu wa masuala ya usalama na siasa za kimataifa akiwa London, Uingereza. Lakini hapa pia studio tunaye Bwana Ibrahim Rabi, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa za kimataifa. Tunaenda mapumziko mafupi, tutarejea kwa ajili ya awamu ya mwisho. Nikushukuru sana kwa kuendelea kusalia nasi katika Chekeche. Tunaiangalia Ukraine ambayo hivi sasa ipo chini ya uvamizi wa Urusi, akiwa ameshapita katika maeneo mbalimbali, na kinachoangaliwa hivi sasa ni katika mji mkuu wa Ukraine, kwa maana ya mji mkuu wa Kiev. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Katika mzozo huu tunao wachambuzi wawili. Awali ya yote tunaye Bwana Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia tunaye Abdulaziz Jad, mchambuzi wa masuala ya usalama akiwa kule London, Uingereza. Rabi, kuna ukiangalia mitandaoni mijadala inayoendelea, kuna ambao wanashangaa kwamba kwa nguvu ambazo Marekani anazo na kwa namna ambavyo alionekana anasema hatakubali kuona baadhi ya nchi zinaonewa kule Ulaya, kwa maana eneo la Mashariki, lakini amekuwa ni mtu wa kutoa kulaani na kutoa vikwazo vikali. Kwa nini Marekani hawezi kuingia pale kumsaidia Ukraine?
Makubaliano ya toka awali yalikuwa yanaonyesha wazi kuwa hakuna nchi ambayo ilikuwa imeidhinisha kusema kumwambia Ukraine kuwa tutakuja kukusaidia kijeshi. Lakini karibu nchi zote zilikuwa zimemwahidi kuwa tutakupa usaidizi wa aina nyingine ikiwemo silaha na vitu vingine, na hilo wamelifanya. Hata leo taarifa za muda mchache uliopita inaonekana nchi za Ulaya pamoja na Uingereza zimekubali kumpa usaidizi wa silaha na vifaa vingine, lakini Uholanzi wameenda mbali, wanampa zile anti-aircraft missile zaidi ya 200 watamtumia. Ndio kama alivyosema ndugu yangu, ikiwa Urusi hatoimaliza vita kwa muda unaotakiwa, mbele kunakuja kuwa na vita kubwa sana ambayo itamuelemea Urusi. Atakuja ile lugha ya mtaani wanasema atapanic, alafu atatumia silaha nzito zaidi kama vile za kuangamiza, kama ambacho kinaonekana hivi sasa kwa leo. Amekuwa akishambulia kutoka sehemu zote tatu kwa spidi, anga, chini, baharini, kwa spidi kubwa. Kwa nini Marekani hakuingia? Marekani ni moja ya nchi za NATO, mwanachama wa NATO. Mikataba ya NATO iko wazi kabisa kuwa ikiwa mwenzetu yoyote ataguswa na chochote, wote tutaingia. Kwa hiyo Athari ya vita, kama nchi yoyote ingeingia, tuna si Marekani, nchi yoyote ingeingia kusaidia pale, ingeleta vurugu kubwa sana na athari ingekuwa kubwa zaidi, kwa sababu wale NATO wangeingia wote.
Sawa sawa.
Na athari ya Urusi peke yake kwa dunia tu kwa vita ya siku tatu imeonekana ni athari kubwa sana ya kidunia. Kwa hiyo hawa wengine mfano Marekani wanaona bora huyu tupigane naye kama tulivyopigana naye mwaka 2014, kwa sababu hata 2014 Urusi alitegemea kabisa Marekani ataingia kijeshi na wenzake hawakuingia kijeshi, wakaenda kufanya sanction za uhakika, wakaenda wakamzuia. Lakini inaogofya kwa sababu mwaka 2014 Urusi alipeleka askari 40,000 tu pale Crimea. Mara hii inakadiriwa askari 200,000 wamekwenda pale. Kwa hiyo Urusi anajua nguvu walionayo Ukraine kwa miaka ya karibuni walivyojiboresha, na ndio ugumu wanaoupata kuwa hawa wanapigana vita ya jihadi. Na ndio maana unaona hata Zelensky, Marekani wanamwambia tukupe msaada wa kutoka kwenye ardhi yako uondoke, anawaambia kama mna risasi tuongezeni, lakini hatuna wazo la kutoka. Watu wana ari ya kulinda nchi yao.
Na ameonekana hata amerekodi video akiwa kwenye baadhi ya mitaa karibu na Ikulu akiwaonyesha watu kwamba sijaondoka kama ambavyo inaongelewa na watu.
Nipo. Yes, nipo kwenye nchi yangu. Kwa hiyo kile anachokifanya rais wao ndio unaona hata wakongwe ambao wamekuwepo pale wanaenda kuchukua silaha. Iaminike kuwa hii ni nchi katika nchi za Kisoviet. Wakati wa Soviet ilikuwa ni amri kwenda jeshini. Kwa hiyo watu lazima retire soldier wapo wengi. Kwa hiyo wengi wana uwezo wa kutumia zile silaha.
Wana uwezo wa kutumia hizo.
Kwa hiyo wengi wanaenda kuzichukua silaha na wala hawana ari ya kutoka kwenye nchi yao. Haikuwa lazima kuambia kuwa lazima mtoke kwenye nchi, licha kuwa ilitolewa kuwa vijana miaka 18 mpaka 60 wabaki kwenye nchi, lakini haikuwa amri.
Sawa.
Ila bado wameendelea kubaki, baki kwenye nchi yako, pigana.
Wanaipigania nchi yao. Jadi, tunafahamu kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliketi kwa ajili ya kupiga kura ya kulaani swala hili ambalo limefanywa la uvamizi wa Urusi. Nini kimetokea katika baraza hilo?
Kilichotokea kilitegemewa kitu gani kitatokezea, kwa sababu katika wale memba wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwenye veto mmojawapo ni Urusi mwenyewe. Kwa hiyo kiutaratibu wa Umoja wa Mataifa memba mwenye veto, kura ya veto akizuia, ule mswada unakuwa huendelei mbele. Kwa hiyo kilichotokezea kwanza, Urusi amepinga lile azimio, kwa hiyo halikupitishwa. Lakini kitu ambacho kikubwa zaidi pale, kuna nchi tatu ambazo wanaita ku abstain, zimejiengua katika kupiga kura, hazikupiga kura.
Ndio.
Hii ni China, India pamoja na UAE, United Arab Emirates. China na India moja kwa moja wamezungumza kwamba maslahi ya nchi pande zote mbili ya kiusalama na uhalali wa kuwepo kama taifa lazima yaheshimiwa, yaani hapo Ukraine pamoja na Urusi. Na upande wa magharibi kuna propaganda nyingi ambazo zinazungumzwa, hazizungumzi sababu ya Urusi kuingia pale, inazungumza sababu tu kwamba wanapinga demokrasia. Lakini hii imeonyesha wazi sasa upande wa mashariki, India na China wako tayari kulindana, kusema kwamba ikiwa Urusi naye atatishiwa maslahi yake na NATO, lazima tuhakikishe hivyo. Lakini China imekwenda mbali zaidi kwa sababu inakabiliana na mtihani kama inaokabiliana na Urusi. Kuna Taiwan. China inataka Taiwan irudi katika mamlaka yake ambayo ilitangazia uhuru, na nchi za magharibi zote zinaikinga Taiwan isirudi China. Kwa hiyo ikimpinga leo Urusi, siku ambayo China itakaamua kwenda kuchukua Taiwan kinguvu, itakuwa iko peke yake.
Itakuwa ni yale yale.
Kwa hiyo inajijengea mazingira ya huko mbele
Aha. Kuna mchezo kama hapa, kila mtu anavutia upande wake, na bahati mbaya muda nao
Ya kabisa.
kabisa.
si rafiki sana, lakini hebu tuangalie dhana ya vikwazo ambavyo vimewekwa na mataifa haya makubwa. Ni kwa namna gani vinaenda kuiathiri pia dunia, mbali kwamba vinailenga Urusi zaidi? Naanza na kwako Rabi kabla kwenda kwa Jadi.
Athari ya dunia inakuwepo kubwa, hasa ikiaminika kuwa Urusi ni mzalishaji mzuri wa mafuta, ni nchi ya tatu ulimwenguni wa kuzalisha mafuta. Asilimia 11 ya mafuta ulimwenguni yanatoka Urusi, na ndio maana unaona hata India kwenye hii kura kaiweka pembeni na China, kwa sababu hawa pia ni waagizaji wazuri wa mafuta ya Urusi, hasa India na wenzake wa Asia kule Korea ni waagizaji wazuri wa mafuta. Kwa hiyo hawataki wakati mwingine kuathiri uhusiano wao wa moja kwa moja na Urusi. Urusi kama taifa kubwa sana ambalo limeendelea pia, Ni mgawaji wa nishati hasa ya gesi. Karibu asilimia 49 ya nchi za Ulaya wanategemea nishati ya Urusi, na ndio maana unaona kuwa vikwazo vya moja kwa moja havijakwenda kwenye nishati. Wamempiga vikwazo kwenye maeneo mengi ambayo kuwa watamuathiri kidogo kidogo kumlemaza, lakini hawakwenda moja kwa moja kwenye nishati, mfano gesi, hawakwenda kwenye petroli moja kwa moja, kwa sababu wanafahamu unapomgusa kwenye petroli, wakati huo mataifa yanayozalisha kama Iran na yenyewe yana vikwazo. Tumeona hapa siku ya kwanza crude oil ilivyocheza kutoka bei ya 100 mpaka ikapanda mpaka 105. Kwa hiyo hilo swala lilikuwa linaendelea duniani na tunafahamu kuwa endapo unapogusa bei ya mafuta umegusa uchumi wa dunia kwa jumla. Manake hata sisi huku athari yake tutakuja kuiona, kwa sababu gharama za uendeshaji zitakuwa kubwa kwenye viwanda, gharama za vipuri, kila kitu kitapanda, na yote usafirishaji wa vyakula utapanda
Na itakuwa ni athari kwa wananchi pia.
Kwa wananchi. Athari nyingine ndogo ambayo itakuwa ni kubwa pia, Urusi anauza ngano, asilimia 70 ya ngano yake anaileta Afrika. Kwa hiyo athari za uchumi kuwa kama tunamfunga Urusi kwenye biashara asicheze na dunia, hata sisi hatuwezi kusalimika. Sisi tunamuuzia tumbaku na pia tunamuuzia chai, kama haturuhusiwi tena kufanya biashara na Urusi hapa. Kwa hiyo hata athari zake za uchumi zinaenea dunia Sawa
katika maeneo mengine. sawa. Jadi na kwako kwa muhtasari katika athari hizi mbali na hizi ambazo amezitaja Rahbi.
Zinalingana na hizo. Mafuta ni kitu kikubwa ambacho kitaumiza uchumi wa dunia pamoja, hususan nchi maskini kama na zinazoendelea kama nchi za Afrika. Lakini chakula, kuna nchi ambazo zinategemea sio kidogo, zinategemea sana. Kwa mfano Misri. Misri inategemea ngano kutoka Urusi na Ukraine kwa zaidi ya asilimia 80 kwa 90, na machafuko ya mwisho ya kisiasa mpaka Hosni Mubarak alipopinduliwa ilikuwa walianzia kwa kukosa mkate na bei ya mkate kupanda juu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Misri tayari wanategemea kwamba watatumia sio chini ya dola bilioni 3 za ziada kuagizia ngano sehemu nyingine za dunia, kwa mfano Australia na kwengineko. Kwa hiyo sio jambo tu la kukosa chakula, ni jambo ambalo linaweza likahatarisha usalama na maslahi ya nchi nyingine kama hiyo Misri na nyinginezo zinazofanana na hizo.
Sawa, mimi nikushukuru sana Abdulaziz Jaadi kutoka hapo London, Uingereza kwa kushiriki nasi na uchambuzi wako katika masuala mazima ya siasa za kimataifa na masuala ya usalama wa dunia. Asante sana.
Nashukuru sana.
Pia nikushukuru sana Ibrahim Rabi katika uchambuzi wa siasa za kimataifa.
Shukrani sana.
Naam, muda siku zote hautoshi, lakini lazima tuuzingatie na tuweke nukta mahali hapa. Ni mjadala ambao ni endelevu kutokana na kwamba kila siku taarifa zenyewe zinazidi kubadilika juu ya mzozo huu wa Urusi na Ukraine. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane wakati mwingine katika Chekeche.